Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, naomba kwanza niwaalike vile vile pamoja na nia tulizokuwa nazo zilizowekwa mbele yetu mwanzoni mwa ibada ya misa takatifu, tuna nia ya kumkumbuka Sister Isabella ambaye alikuwa kwa vyote anabaki akiwa ni mojawapo hao masista wa upendo. Mnawafahamu hao masista wa Mama Teresa wa Kalkuta, ambaye jana hatukutegemea na wao hawakutegemea kwamba ingekuwa haraka hivyo, akiwa narudi kutoka safari huko Nairobi kwa ajili ya kupimwa, na basi ghafla akawa ameanguka hapa hapa Tabora akitoka kwenye gari, na baadaye ikabidi wamkimbize huko Ipuli hospitalini, lakini basi Mwenyezi Mungu akawa amemuita kwake. Tumkumbuke huyo Sister Isabella na tumuombee pumziko la milele katika Mungu huyo aliyempenda na akamtumikia, hasa kwa hao wahitaji ambao ndio jirani zetu hao tunaoalikwa tuwatumikie. Ndugu zangu, baada ya kuwa nimewaalika kuwa na nia hiyo vile vile katika ibada ya misa hii takatifu, tumshukuru Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, ambaye kwa kupitia kwenye neno lake anatualika tena tuweze kurudisha huo upendo ambao yeye mwenyewe aliuleta kwetu kwake, kama tulivyosikia kwenye maandiko hayo matakatifu, na sio kwake tu, lakini basi baadaye katika ukamilifu wake huo upendo uende kwa jirani yetu. Naamini kabisa hata vijana leo ambao watapewa sakramenti ya kipaimara, ni upendo huo ambao unawavuta, upendo wa Mungu kwao, sababu sakramenti zote tunazozipokea ambazo zinakuja kutupatia neema hizo, zitutakase, zitupe nguvu, ni matokeo ya upendo huo wa Mungu. Huyo Mungu mmoja ambaye ndiye anatajwa tangu kwenye Agano la Kale, kama tulivyosikia kutoka kwenye kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati, Musa akiongea na hawa watu wake, taifa la Mungu, wana wa Israeli. Mungu ni mmoja. Baadaye itakuwa hiyo teolojia au mafundisho ya huyo Mungu ambaye atakuja kufahamika katika ukamilifu wake kwenye Agano letu Jipya, huyo Mungu mmoja atakayekuja katika nafsi zake hizo tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hawa vijana na hakika yote hawa wamejifunza. Huyo ndiye Mungu, yule Mungu wetu sisi tunayemfahamu kama Wakatoliki tunavyofundishwa, ndio huyu. Katika mafundisho ya leo, maandiko matakatifu, kuna mambo hayo matatu muhimu kabisa ambayo inabidi wote tuyafahamu. Kwanza, huyo Mungu mmoja ni yupi huyo? Sasa kuna watu wengi wanamzungumzia huyo Mungu, wanasema Mungu Mungu, lakini yupi? Ndugu zangu, Mungu wetu huyo mmoja ni yule ambaye kanisa letu takatifu Katoliki la Mitume katika mafundisho yake hayo, katika mapokeo yake hayo, anatufundisha huyo Mungu mmoja ni Mungu yupi. Katika katekisimu tumemjua ni Mungu yupi. Katika mafundisho ya kila Jumapili tunayofundisha hapa ni Mungu yupi? Mungu wa Isaka, Abrahamu na Yakobo, ni huyu Mungu huyo ambaye atakuwa baadaye katika ukamilifu wake atakuja kufunuliwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Mungu yupi? Ndio Mungu huyo mmoja. Sasa huyu Mungu mmoja leo tunaambiwa anatutaka sisi kama yeye alivyo na upendo wa pekee kwetu sisi, alivyokuwa na upendo wa pekee kwetu sisi na bado na upendo huo wa pekee kwetu sisi, anataka na sisi vile vile tuwe na upendo kama wa kwake. Upendo katika somo la kwanza hilo unaweza ukaoneshwa au unaoneshwa kwa hayo ambayo yeye mwenyewe aliyaweka, kwa kupenda zile taratibu zake, ndizo hizo amri Tunazifahamu amri 10 za Mungu, tukazifuata. Basi katika kuzifuata hizo amri 10 za Mungu tuko tunampenda huyu na tunataka tuongozwe na hizo taratibu zake, na zina nia ya kutukomboa. Kwa hilo alisisitiza sana huyo Musa pamoja na wote ambao basi waliwaelekeza hao wana wa Israeli katika kumtambua huyo Mungu na kuishi kadiri ya matakwa yake. Manabii wote walielekeza, kuna na wafalme wengine waliyasema haya ambayo Mungu na waliyafanya, wengine wakakosea, basi ikawa ni udhaifu wa binadamu, lakini wakarudi tena wakiongozwa na hizo taratibu, kanuni za Mungu ambazo aliziweka. Musa analisema hilo, na hayo tuyafanye yote tukinia hilo la kuwa kwamba tunampenda kwa moyo wetu wote, kwa roho yetu yote na kwa nguvu zetu zote. Ikija kwenye Agano Jipya inakuja sasa zaidi ya hapo. Tusibaki katika kumpenda Mungu kwa masharti, kwa masheria hayo, kwa sadaka hizo za kuteketezwa, kafara hizo hazitoshi, hazimpendezi Mungu. Amri amri tu hizo hazitoshi. Sasa katika maisha yetu haya ya kila siku ambayo tunayafanya, tukimpenda Mungu huyu na baadaye tukampenda huyo jirani yetu, inakuja kukamilika sasa hapo katika hiyo amri kuu bado Bwana wetu Yesu Kristo anaiweka wazi kwa huyo mwandishi anayekuja kumuuliza baada ya kuwa amesikia majibu aliyokuwa anatoa kwa wale walikuwa wanataka kumtega kama kawaida yao. Wale wengine walikuwa wanamuuliza maswali mengi Bwana wetu Yesu Kristo. Karudia tena hilo hilo, huyo Mungu aliye mmoja, kwa wote ni Mungu ndiye baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye alimtambua na alimtangaza na akamfunua kwetu, akitualika na sisi tufanye kama alivyofanya yeye mwenyewe, ambaye sisi inabidi tumpende moyo wetu wote, kwa akili zetu zote, kwa roho zetu zote, kwa nguvu zetu zote, huyo Mungu mmoja ambaye yeye amemfunua. Na haitoshi hilo, anaendelea tena kusema ili kamilike hiyo amri kuu, ina sehemu yake ya pili. Kwa kweli hii amri kuu iko kwenye hayo wanasema ni miondoko miwili. Kuna huo muondoko ambao unakwenda juu chini, ni Mungu mwanadamu, mwanadamu Mungu. Alafu kuna muondoko ule ambao unakwenda pembeni, ambao sasa baada ya kutoka Mungu mwanadamu, mwanadamu Mungu, sasa uhusiano mzuri ukawepo, tukiongozwa na hilo linalotoka kwake yeye kwanza, Mungu mwenyewe ambaye anatufunulia ni upendo gani tunapaswa kuwa nao, kama atakavyoeleza kifupi baadaye. Ninakuja sasa hilo la huo upendo uende kusambaa sasa kwa jirani zetu, kwetu sisi, katika familia zetu, katika maeneo yetu, popote tunapokuwa, kama ni kwenye maofisi yetu, kama ni kwenye jumuiya zetu, popote kule tunapokuwa ambapo tunaenda kukutana na hao jirani zetu. Na jirani yetu ni nani? Na hilo linasema kila wakati, jirani yetu ni huyo mhitaji ambaye anahitaji upendo wangu huo ambao umetoka kwa Mungu. Sasa na mimi siurudishi tu kwa Mungu kwa kuyafuata yale ambayo ananiagiza niyafuate kwa kuishi kadiri ya taratibu zake, lakini sasa kwenda sasa kwa jirani yangu na mimi nikampatie huo upendo ambaye ni mhitaji. Hapo ndio tutakuwa tunaupeleka huo upendo wa Mungu kwa wenzetu. Hapo sheria hiyo itakamilika, sheria ya kumpenda huyo Mungu mmoja kwa nguvu zetu zote, kwa roho yetu, roho zetu zote, akili na nguvu, hiyo huyo Mungu mmoja. Lakini tukaenda kumpeleka sasa huyo Mungu wa upendo wake kwa hao watu ambao inabidi waupate ule upendo wetu. Na namsifu sana huyo kijana ambaye baadaye atamjibu baada ya kuwa amemwelekeza afanyeje, apende namna gani yeye huyo. Anasema kitu kimoja kizuri ambacho ningependa labda leo ndo tusisitize hicho.
Sema ukafanya hivyo ukampenda Mungu kwa akili yako, kwanza ukamtambua kwamba Mungu huyo ni mmoja, ndio kama tunavyotambua, ukampenda kama alivyoagiza Bwana wetu Yesu Kristo, na ukampenda jirani yako, inazidi hayo yote mengine ya sadaka na kafara ambazo zinatolewa. Ana maana kubwa sana. Wengine tunafikiri labda, na hilo limeonekana kwa wengi kama sio wachache, yale ambayo yanakuwa ni ya juu juu, ambayo tunaweza tukafikiri kwamba yanaonesha kwamba sisi kweli ni waamini au sisi kweli tunaishi kama watoto wa Mungu, ambao kwa kweli kwa kifupi tunaweza kusema kufuata hizo kanuni, sheria na taratibu ambayo hazitaonekana katika matendo yetu, na hasa kwenye ile sasa ya kupeleka upendo kwenye sehemu ya pili. Na wakati mwingine tunazidiwa hata na watu wengine wa madhehebu mengine ambao wanasisitiza wakiongozwa na hayo mafundisho tunayasikia hata katika nyaraka kama waraka wa Yakobo pale anaposema, wewe nionyeshe imani yako, lakini mimi nitakuonyesha upendo wangu. Wanaimba hata kuimba, tunasikia kila siku muziki mizuri sana. Takutambuaje wewe kama umeokoka? Mapendo pangu, lakini kazi. Anazungumza hayo. Kumbe huyu kijana alilielewa hilo kwamba haitoshi mimi nije kanisani kwa mfano, haitoshi mimi nizungumze niyaseme mengi sana, lakini katika maisha inakuwa ni kinyume kabisa na kile ambacho mimi naenda kukifanya. Napiga magoti, na sali, nayafuata yote haya na agizo la kanisa niyafanye, lakini ninapokuja sasa niyafanye katika maana hiyo ya ibada hizo ambazo nazifanya, lakini ninapokuja katika kuonesha ule upendo ambao umeonyeshwa na huyo ambaye ni kuhani mkuu, ambaye hakutolea sadaka za kujirudia hizo ambazo hazitoshi, na ndio maana wakafa hawa makuhani wakaondoka. Yule ambaye amekuja kuonesha upendo wa pekee ambao sasa ndio sisi tunapaswa nasi tuoneshe, akaja kutolea sadaka moja tu, na ndio huyo kuhani wa milele, na ukuhani wake ukabaki mpaka leo, na ndiye yeye tunapaswa tumfuate na tuyafuate yale ambayo yeye ametuonesha na anayafuata na kuyafanya, kama kweli tunasema kwamba ni upendo au kwamba hii ndiyo sadaka, ndio kafara ambayo tunapaswa kujitolea ya nafsi yako, kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Kwa ni nafsi yako hiyo ambayo unakuja kujitolea wewe, hapo ndio utajua kweli kwamba hapo nimependa. Sasa huo upendo inabidi tutizame ni upendo wa namna gani ambao Kristo mwenyewe anatufundisha, ambao unakuja juu na unakuwa na sifa zaidi ya hizo kafara na sadaka tunazozitolea. Kwanza ni upendo ambao hauna mipaka, ni upendo unaenda kwa kila mmoja, kama tulivyosema, huyu ambaye ni jirani yako. Huo ndio upendo ambao tunategemea tuoneshe, ambao unaingia sasa katika hiyo amri moja kuu, Mungu tukampenda kuliko yeyote yule. Huyu sasa mwenzetu, mwenzetu ni nani? Kama nilivyosema, ni kila mmoja huyo mhitaji. Kwa hiyo ni upendo unakwenda kwa kila mmoja. Upendo wa Mungu umekuja kukomboa kila mmoja. Ndio upendo wa Kristo, haubagui. Na upendo huo unatudai sisi tuoneshe kwa kwenda sasa na kuwa tayari kutoa maisha yetu hayo kwa ajili ya hao wahitaji. Tusibaki tumejifunga sehemu fulani. Kutoa mfano mmoja ambaye niliusikia kwa kiongozi kuhani aliyekuwa katika kanisa lake. Sasa kama na hapa linafanyika hivyo sijui, alikuwepo mama mmoja, yeye Akijitoa kweli kabisa, kila siku asubuhi inapofunguliwa milango ya kanisa yuko pale kanisani. Nakuja kufungwa milango ndio anaondoka. Lakini wakati mwingine anataka baki pale pale. Sasa huyu kuhani anamuuliza, bwana, vipi mama? Huko nyumbani vipi? Inaonekana kama vile hakuna kazi ya kufanya yoyote kule nyumbani. Sema mimi sitaki kwenda nyumbani kwa sababu nikienda nyumbani huko ni magomvi tu. Popote naumiza hilo. Ampenda Mungu ndio anayapata hayo ambayo anapasha yapate ya mapendo ya kimungu, lakini mapendo ya kimungu yanaishia pale kanisani. Ni ibada hizo, ni sadaka hizo ndio, lakini anapokuja katika maisha huko inakuwa ni tofauti kabisa, ni vingine, kwamba niende sasa huo upendo wangu pamoja na sadaka hiyo ambayo napaswa niitolee, basi nione namna gani nitaitolea sadaka hiyo, upendo ambao utakuja kubadilisha hata hiyo hali ambayo inaonekana ni mbaya, lakini ikawa ni nzuri kwa sababu nimesukumwa na hicho ambacho nimekipata. Hilo likakosa, basi upendo huo unakuwa umekosa. Kwa namna nyingine ni upendo ambao kama tulivyosema, ambao utakudai uende hata katika mazingira yale ambayo ni magumu, na katika mazingira hayo ambayo ni magumu upendo huo uingie. Kama nilivyosema, ni upendo ambao bagui, utakwenda hata kwa huyu ambaye ni adui yako. Tumefundishwa haya katika Injili. Tukienda katika Injili ya Mathayo pale anaposema kumpenda hata adui yako, huyu anayekufanyia mabaya umpende. Inakuwaje unampenda huyu ambaye ni mbaya? Sema Mungu ambaye ni mzuri, Mungu ambaye ni upendo, anayenyeshea mvua hata kwa hao wabaya. Hivyo hivyo na sisi itabidi huo upendo wetu twende tupeleke hata kwenye maeneo hayo kwa hao ambao ni wabaya, sio kwa sababu tunataka kuwapenda wabaya, ila kwa sababu tunawapenda wao kama wao, kwa sababu katika wao hao kuna upendo huo. Sasa tuwafanye na wao waupate huo upendo. Katika kwenda kwangu kwa huyo mbaya, kwa hicho kilicho kibaya, kwa hali hiyo iliyo mbaya, na upeleka huo upendo kukibadilishe kile kilicho kibaya kiwe kizuri. Na ndio hapo unaona kweli kwamba Mungu kwa upendo wake ambao anataka uende kwa kila mmoja, ni Mungu anayetaka kukomboa kila kitu. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Mwenyezi kwa haya ambayo tumeyasikia leo yanayohusu upendo ambao tunaalikwa hivyo tulivyopokea kutoka kwake huyo Mungu anayetupenda, nasi turudishe kwake, alafu tena sasa ndio tuupeleke kwa hao wote ambao wanahitaji upendo wetu, ambao ni jirani zetu. Kwa mfano upendo alioonyesha huyo kuhani mkuu Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye alipokuja amekuja si kuleta upendo wa Mungu huo kwa baadhi ya watu, kwa kikundi cha watu, bali kwa wote. Kwa kufanya hivyo akajitoa yeye mwenyewe. Ni upendo wa kutolea hata sadaka yake yeye mwenyewe, nafsi yake, ili upendo wake usambae na uende kwa wote. Ndio upendo ambao unaelezeka katika amri hiyo kuu tuliyoisikia, ambao maneno hayo yanatualika na kutuomba nasi tuige mfano huo ambaye ameuonesha Bwana wetu Yesu Kristo. Na tuwaombee hawa vijana leo wanaopokea sakramenti hiyo ya kipaimara, nao watembee wakisukumwa na haya ambayo tumeyasikia leo, wawe na huo upendo. Kwanza wampende huyo Mungu mmoja, alafu baadaye waje kuwapenda sasa hao watu, wapeleke huo upendo watakaotoa kwa Mwenyezi Mungu, wakisukumwa na hiyo neema ambayo kama tulivyosikia kwenye hasa ile sala ya mwanzoni kwamba apelekwe na hiyo neema ambayo itafanya wayafanye yanayokubalika, ambayo yataleta na heshima. Ndio haya ambayo tunawaombea leo waweze kuwa nao hawa vijana watakaopata hiyo sakramenti. Muende sasa, iwape nguvu hiyo sakramenti ya kipaimara, na kwa nguvu hiyo mtakayopokea mwende mkaupeleke huo upendo popote kule mnakokwenda kuishi kama waamini ambao wanasukumwa si na upendo wa mtu mwingine, bali upendo wa Mungu huyo aliyouonesha kupitia kwa mwanaye Bwana wetu